Nilikuwa nasumbuliwa na pumu ya miaka 8. Nilifika hospitali. Nilikuwa tunachoma sindano lakini sikupona. Ilikuwa nasumbuliwa sana na ugonjwa mpaka mafuta makali nilikuwa sipaki, lakini sasa hivi napaka vizuri, na baada ya kutumia maji nikatapika kamba na sasa hivi nipo mzima. Kamba ilikuwa ni ndefu kidogo na ilikuwa na rangi mbili, kuna nyekundu na njano.
Alipofikisha miezi kama 8 akaanza kukohoa. Kajua anasema kimeo, tukaenda tukamkata kimeo, ni hivyo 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 hivyo. Mpaka akaanza tena kipumu pumu, yani kila siku. Mpaka anaenda shule mtoto apewi kitu kigumu wala nini. Mara anapigiwa simu mtoto yupo hospitali, tunachoma sindano, anarudi. Alipofika sijui form 1 ile kaanza tena tatizo lingine likazuka, macho kuvimba. Naona mwanangu kapata uponyaji, nashukuru kwa Mungu alomleta ndugu yetu Nabii Joshua, kwa sababu mwanangu na miezi 3 mizima sijanunua dawa aina yoyote ya kumpa kunywa. Nalala naye, naamka naye, anaenda kula, naombewa. Nashukuru kwa Mungu. Baba watu, Mungu ampe maisha marefu. Kwa maana nilikuwa nahangaika mpaka nashindwa kuelewa, naongea peke yangu, nasema Mungu umenipa mtoto lakini umenipa kichumo kila siku kununua dawa. Nashukuru Mungu. Sasa hivi huduma tukani tulivyoanza kwenda kwake sasa hivi huu mwezi wa 4. Toka tulivyoanza kwenda macho hajatokea wala kifua. Yaani ilikuwa mimi kila siku saumu halali mpaka na dawa. Ameze ndipo halali. Nisiponunua dawa mimi nitahangaika mpaka dukani niende nikakope. Halali.